11 years ago, au sio bana, eh?
Oh yeah.
Miaka 11 imepita, hii ngoma ilitoka, New Flame ya Chris Brown and Usher Raymond pamoja na Rose, Rick Ross humu ndani.
Oh.
Inatajwa hii ndio kuwa kolabo yao ya kwanza ya Usher Raymond na Chris Brown. Kumbuka hao wote ni wakali wa R&B. Kuna muda walikuwa wanashindanishwa na fans kuona nani ni mkali zaidi, especially kwenye uimbaji na kwenye kucheza, kwa sababu wote ni wakali kwenye kucheza na wote ni wakali kwenye kuimba.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Sasa nani ambaye anaweza akacheza kuliko mwenzake? Nani anaweza akaimba kuliko mwenzake?
Japo kura nyingi zaidi zilikuwa zinaenda kwa Chris Brown.
Yes, nilichokipenda pia kwa Chris Brown na kuwahi kuivaa hiyo, yaani hata hii ambayo imekuja juzi juzi hapa kwamba Chris Brown ni mkubwa kuliko Michael Jackson,
Yeah. Yeah, for sure.
Oh my God.
hajawahi kuivaa hiyo. Always amekuwa akionyesha heshima, na hiyo energy sana sana ilikuwa inatoka kwa fans na baadhi ya wadau walikuwa wanaanzisha.
Yeah.
Kuna muda kabla R. Kelly hajakutana na matatizo yake ya kwenda jela na nini, pia naye aliwekwa kwenye hiyo list, akawa anaonekana sasa between R. Kelly, Usher Raymond, Ginuwine, Trey Songz, Ne-Yo pia naye alishaingia kwenye hiyo competition, wakawa wanatajwa, lakini bato kubwa sana ilikuwa kwa Usher and
Ne-Yo. Yeah. Mm.
Chris Breezy Brown.
Chris Brown.
Chris Breezy.
Yeah.
Walivyokuja kutoa hii ngoma, kama ikaja kuzima hivi hizo kelele kwamba bana, sisi we are good, we are cool, we are better than that.
Of course, lakini pia nafikiri show ya juzi kwenye Breezy Ball, I think ilienda kuondoa hizo mambo ya competition na nini ya kuwalinganisha, cause
Yeah. Breezy Ball. Alivyompandisha Usher,
Mm.
kabisa, kwa sababu Chris Brown pia ameonyesha heshima kubwa sana alionayo kwa Usher Raymond.
yeah?
Yeah.
Watu wasijisahau, Usher kimziki ni mkubwa kwa Chris Brown.
Ni mkubwa. Na
Like,
Yeah.
always Chris amekuwa anamheshimu kama
he has been.
Yes.
brother.
Na Usher alianza before Breezy.
Yeah, he has. Yeah.
Yeah.
And
Na ameanza yani tayari akiwa mkubwa
Mm.
na bado anafanya vizuri sana sana sana, you know?
mpaka leo. Ameinspire wasanii wengi sana kwenye upande huu wa hawa wasanii wa R&B vijana, yani hawa wa kileo wa kisasa.
Yeah, ambao kibongobongo kwenye muziki wa R&B walishawahi kuwa wanashindanishwa Jux pamoja na Ben Pol,
Usher akafungua milango mingi sana. Yeah.
Oh yeah.
utakumbuka at that time. Yes. And then kwenye muziki wa Bongo Flava walishawahi kuwa wanashindanishwa Diamond pamoja na Ali Kiba. Yaani sio kitu ambacho ni kigeni, kwa sababu mara nyingi imekuwa inaonekana watu wakiwa wanafanya kitu cha aina moja lazima kushindanishwa kuwepo. Si unanielewa?
Yeah. Yeah.
Yes, na ndivyo mambo ilivyowahi kuwa kwa Chris Brown pamoja na Usher.
Huwaga iko hivyo.
And the good thing ni kwamba Chris ni moja kati ya watu ambao tu amekuwa na ile respect la kwamba huyu ni brother no matter what, yani no, yeah, no matter kura nyingi zilikuwa zinaenda kwake, lakini hakuwahi kuivaa hiyo like you know what, mimi ni mkubwa, si unaelewa?
Yeah. Yeah. Hajataka kuvimba kichwa.
Yes, of course, yeah.
Which is good. Yeah.
Na jana ilikuwa ni birthday ya Usher Raymond, by the way.
Yes.
Happy belated birthday.
47 years ametimiza miaka 47. Yeah man.
Mkongo huyu naye.
Chumvi.
Anazeeka like a fine wine.
Lakini unajua anaonekana ni kijana, ni dogo.
Of course.
Unajua Usher, Snoop, Pharrell Williams ni watu ambao wanaonekana yani mbona they don't age.
Sana.
Yani kama mbona hawaongezeki, kwa sababu na pia Wiz Khalifa. Yani toka watu wameanza kuwajua Snoop, Pharrell, Usher, yani unaona body yao iko vile vile.
Wako hivyo hivyo.
Hawaongezeki.
Matunzo. Watu wanajitunza, fedha,
Fedha.
Fwedha, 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 mambo.
misosi, watu hawafakamii sana.
Unazingatia nini? Yeah man.
Unaona mambo ya Lil Wayne ya kutembea na chef tulikuwa tunaongea jana.
Unanielewa?
Personal.
Personal chef.
Watu hawali ovyo.
Anajua ratiba yani.
Watu, of course, watu wanazingatia ratiba.
Yeah. Lakini pia nafikiri mazoezi labda na the fact that tayari ameshaelewa position yake kama mwanamuziki, na nafikiri pia ameshaelewa kwamba ladies are all going crazy when it comes to him.
Yeah. Lifestyle. Yeah.
Kwa hivyo anajiangalia pia, sijui umeelewa?
Yeah.
So anajikuta he's aging like a fine wine.
Oh yeah. All right, so take off on the switch 1.9 Wasafi FM. New Frame inakukumbusha kitu gani wakati ngoma imetoka, labda una memories zozote zile you can share with us, hapo itakuwa ni unyama sana, si ndio?
Yeah.
Eh?